All right, now looking at other very key developments, we want to join Clement Masombo all the way from Nyeri, but this is why more than 50 families in Wetembere slums in Nyeri town were left in the cold after their houses were demolished by a private developer who claims ownership of the land. The families have now camped by the roadside with their belongings, and they say they have occupied the land for more than 17 years. Clement Masombo is at the scene, joining us live right now. Clement, please bring us up to speed on this particular demolitions, following and of course looking at the legal aspect of it. To this morning, were these particular residents given notice of the demolitions? Were there any programs scheduled for this in as far as these particular demolitions are concerned? Good morning, Clement.
Well, very good morning to you. Indeed, we are coming to you live from Nyeri town, and to be specific, from Wetemere slum here in Nyeri town. And what is actually happening is that right now, as you can see, these are just some of the family members who were evicted from their houses very early today, following that demolition that happened, of course, under the supervision of police officers from the Nyeri Central Police Division. And on to my right here is these are some of the structures, the houses they were occupying. And if you can look at the far end, those are some of the youth who are now trying to rescue maybe the construction materials that had been used, be it timber or even the iron sheets. So maybe they can use it later on to put up and other structures. But what is actually happening is that this is land that is under dispute between the occupants and a private developer who is now claiming ownership. And I have had a look at the court order that was issued around November 2022, which had ordered that the residents here, the occupants here, be actually vacate the land and the land be demolished under the supervision of an auctioneer. Then it begs the question, why was an auctioneer brought into question when it comes to matters demolition of property here and vacation of the owners? But right now I will be speaking to an old mama here who is one of the victims who were here occupying this land for so many years, as she says, and from around 6 a.m. she has been camping by the roadside here, actually with all her belongings and even some of her neighbors and children. Shosho, naomba uangalia hapa, hii ni kamera yetu, utueleze jina lako nani na kulitokea nini ndio ukajipata hapa kando ya barabara na mali yako.
Ilikuwa 6:30 nikasikia mlio wa power saw, nikaamuka nikaangalia pande ile, nikaona ni watu wa kudemolish. Sasa nikaanza kutoa vitu yangu. Sasa watu wote wamehamishwa, zimebomolewa, ndio tumekaa hapa kwa barabara, hatujui tufanye nini.
Na kabla ya demolitions, pengine mlikuwa mmepewa notice ya kutoka kwa hii shamba?
Tulikuwa tumepewa, lakini shamba si ya mtu, shamba ni ya county government. Kwa hivyo hatukushukulia hiyo mambo kwa nini, kwa urahisi, kwa maana tulikuwa tunaanza kuangalia kama kuna beacon. Tulikuwa tumeuliza tuonyeshwe beacon ya huyo mtu, lakini ile jibu alisema tukiwa kwa OCPD, County Commander na OCS alisema ati tunataka aje hapa tumuue. Kwa hivyo tukaona haki yetu haionekani. Sasa sisi tukapewa siku mbili, Thursday na Friday. Sasa sisi tumeshindwa tuende wapi?
Kwa hivyo wewe saizi naona uko hapa na vitu zako za nyumba, kila kitu, nyumba yako ishabomolewa, utaelekea wapi sasa?
Imebomolewa. Sijui pahali ya kuenda, sijui nitafanya nini, sina pesa hata ya kukomboa nyumba, sijui.
Aya, asante. Let me also get another gentleman here. Karibu hapa ndugu, tuseme nawe, tueleze unaitwa nani, umekaa hapa kwa muda gani na mzozo wa hii shamba ulianza lini?
Ni mimi naitwa Francis.
Nimekaa hapa kwa muda wa miaka 17. Mwaka wa 2022 kuna watu walijitokeza, mmoja anaitwa Andrew Kiruhe na huyo mwingine anaitwa Zueli Njeru, wakasema shamba ni yao. Sisi tukachukua hatua kujua kuhusu hii Witemere. Mimi ni mkazi wa hii Witemere. Tukaenda mahali kunaitwa kwa Land Commission Nairobi. Tukasema tuangaliliwe hii sehemu kama ni ya mtu ndio tuhame. Tukaangaliliwa kulingana na Land Commission wa National Government, hii shamba inasoma defund. Hii Witemere yetu inasoma defund, si ya mtu, haijaandikwa Andrew Kiruhe. Lakini yeye hatujui kuliedaje ama alifanya nini. Yeye huwa anaenda kwa polisi, anakuja na polisi, tunahangaishwa huku ndio ati tuhame. Watu wanashikwa, wanaenda wanalala cell, alafu kesho yake wanaachiliwa. Usiku na mchana unakuta polisi, hata hakuna amani huku. Last week on Thursday tukaenda kwa county government kwenda kuchunguza hii maneno. Land ina sound deferred, lakini huyu mzee anaitwa Andrew Kiruhe bado anasisitiza kusema shamba ni yake. Leo mwendo wa saa 12 asubuhi alikuja na polisi na watu wakiwa na power saw, majembe, mapanga, wakiwa wamejihami na silaha ya kila aina, walikuwa na bidhaa mingi sana. Wakaanza kukatakata manyumba za watu na power saw, watu wakiwa wamelala huko ndani, hawajali kama wataagushia watoto manyumba, hawajali kama kuna mtu ataumia, lakini walikuja wakafanya hii maneno wamefanya hapo, wakakatakata nyumba za watu, wakabomoa, wakaharibu kila kitu. Sasa tunaomba serikali iingilie kati, wale wanahusika na hii mambo ya land bila corruption yoyote, hii land waingilie, watueleze vizuri kuhusu hii land. Asante sana.
All right, there you have it, just from a section of residents who were actually the occupants of this piece of land. But it seems it is a land, it is a government land, yes, but it's under dispute between the occupants and, of course, that private developer who is now claiming ownership. And of course, from here, we'll be going to the relevant offices to seek the authenticity of the documents that both parties are claiming to be in possession of, and maybe try to establish who is the legitimate owner of this parcel of land that is under dispute from Nyeri Town.
Thank you very much, Clement, for that report. We will, of course, be following closely in that regard as well. And as you mentioned, that you'll be looking for the authenticity with the authorities and voices of authority. So do keep us up.